Sasa kutokana na hii safari yetu kuwa ni safari nzito, safari ya kitalii, safari yenye historia na heshima kubwa, ndugu yetu Mkombozi Furniture ambaye ni muuzaji wa furniture za majumbani, furniture za maofisini, za mahotelini, yeye akasema bana, Simba Sports, mimi nikiwa mfanyabiashara Mtanzania na nikiwa mwana Simba vile vile, safari hii nataka na mimi nishiriki ili kuwezesha Simba kutimiza historia hii kubwa, na ushiriki wangu nitatoa udhamini kwenye safari hii ya shilingi milioni 2. Ni milioni 2 au 200? Milioni 2. Sio 200 lakini ya shilingi milioni 2 ili iweze kusaidia shughuli mbalimbali katika safari yenu ya kuelekea Ngorongoro. Na sisi tukasema tunashukuru, hiyo utakayotupa itatusaidia kufanya shughuli mbalimbali za kuwezesha na kurahisisha safari hii ili kila mwana Simba aweze kujisikia furaha na amani kutokana na udhamini huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mkombozi Furniture kwa kuona kwanza jambo hili ni kubwa na linahitaji sapoti yake na linahitaji msaada wake kwa ajili ya kuwawezesha wanasimba wengine kuweza kutimiza azma yao ya kufika Ngorongoro. Kwa hiyo tuko hapa Mkombozi Furniture Kinondoni kwa ajili ya kupokea kibunda cha shilingi milioni 2 ili kuweza kuwezesha safari ya Simba kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya Simba Sports Club. Bwana Mkombozi, mimi nakushukuru sana. Asante sana kwa kutuunga mkono. Na wakati mwingine ukisikia Simba wana jambo lao, basi usiache kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha jambo letu hili. Ukiangalia safari hii ya Ngorongoro ni gharama, lakini tukasema ili kumwezesha kila mtu aweze kumudu kwenda Ngorongoro kwa basi la kawaida ni 120,000, lakini tukasema sisi shabiki alipie shilingi 60,000, 60 nyingine itabebwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mchango huu ambao unaotoa, maana yake ni kwamba unakuja kukava kwenye ile 60 ambayo Simba tulipaswa kuitoa. Lakini vile vile kuna wapo wengine ambao hawana uwezo kabisa wa kwenda Ngorongoro na wanatamani kwenda Ngorongoro. Kwa hiyo huu mchango ambao umetoa ama udhamini ambao umetoa unakwenda kuwasaidia hao ambao wana shauku, wana nia ya kwenda Ngorongoro, lakini mambo yao ni ya pecha lolo. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini sisi kwetu Simba Sports Club hili ni jambo kubwa na la thamani kweli kweli. Na laiti kama muda ungekuwa unaturuhusu, maana yake leo tulikuwa tunaongeza basi jingine kutoka kwenye hii milioni 2 tuwe na mabasi 7 ya kwenda Ngorongoro, lakini tayari taratibu zimeshakamilika, maana yake hii inakwenda kujazilizia kule, mambo yanakuwa ni muswano kweli kweli. Nashukuru sana Bwana Mkombozi.
Kibunda.
Din din din.
Muda bado.
Sijawahi kushika hii milioni milioni ya pamoja.
Kweli?
Sijawahi.
Ah, muongo.
Nakwambia Zinaingiaga ingiaga tu mara 200,000 unakamunya.
Hii ndio mara ya kwanza.
Lakini milioni ya pamoja ya kwangu mwenyewe ni nadra. Ni nadra. Unaweza kupata mfano 30,000, amtumia mchumba 15,000 na unabaki na 15. Lakini mlio pamoja sijawahi kukamata.
Ndoto imetimia.
Namshukuru Mkombozi.
Kweli? Tunaomba neno gani wana Simba Mkombozi?
Sisi tunashukuru sana Mkombozi, kusema kweli umetushika mkono pakubwa. Hii milioni 2 ukigawanya kwa 60,000 ambayo tumewachaji wana Simba, maana yake umelipia wana Simba 33. Unaweza ukaona hao ni watu wengi kiasi gani. Yaani una watu 33 wananufaika na mchango wako huu ambao umeutoa. Hiyo ni nusu basi, kwa sababu basi moja la Shabibi linachukua watu 53. Kwa hiyo katika hao 53, 33 umewalipia wewe. Unafikiri jambo dogo? Hayo ni mambo makubwa sana ambayo yanafanywa na matajiri wakubwa aina ya Mkombozi Furniture.
Mkombozi, tumalizie. Ndio. Tuambie hasa unaweza kutoa
Sasa hivi.
Ndio.
Moyo huu umetokana na nini hasa?
Kwa sababu Simba ni timu yangu, pia Simba ni timu ambayo unavyoona ipo supportive. Kwa hiyo lazima na wewe support. Tunaona Ahmed Ally anatusupport sana, ana promote vijana na the way ambavyo anatupromote. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwapa furaha watu. Simba ni sehemu ya furaha ya maisha ya watu. Kwa hiyo unapo support furaha ya mtu unakuwa umefanya kitu kikubwa, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Unapomfanya mtu akawa na furaha, ujue na wewe Mungu anakufanya uwe na furaha zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kusupport sehemu ya furaha, na Simba tumejipanga sana mwakani. Tusiongee mengi, lakini najua Ahmed Ally usajili uliofanyika ni mkubwa, yatakuja mengi na furaha zitazidi kuwepo. Kwa hiyo Mkombozi Furniture Group tumeamua kuwa sehemu ya kuwafanya kurudisha furaha kwenye jamii, kuwa sehemu ya kurudisha furaha kwenye jamii, japo ni kidogo, tunatamani baada ya mwaka mmoja miwili tutatoa hata zaidi ya milioni 200 mradi kusupport furaha ya watu, kama ambavyo Simba inafanya watu wawe na furaha. Sitakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini tujipange kununua jezi na kuisupport Simba. Tujitahidi kwenda viwanjani kusupport wachezaji wetu ili tuwe na furaha, kwa sababu wawekezaji wamewekeza zaidi. Msemaji anaongea kwa matendo, mje kwenye viwanja muangalie the way ambavyo Simba imejipanga mwaka huu, mnunue jezi kwa wingi muweze kuleta furaha katika mioyo ya watu. Lengo kubwa ni kuleta furaha katika maisha ya watu.
Lakini wana Simba waje wapate pia viti vya kwa punguzo au wenyewe hawana hiyo.
Kwa hiyo akifika kwenye ofisi zetu ambazo zipo Arusha tuna branch, Dodoma tuna branch, Dar es Salaam tuna branch ambazo sehemu kuu tatu, tuna Sinza, tuna Kinondoni, tuna Msimbazi. Kwa hiyo tumejipanga kuwaokoa na kuwaleta furaha katika maisha ya watu. Kwa hiyo tunajua nje katika branch zetu za Mkombozi mtu support na tuendelee kuleta furaha kwa wale ambao wanahitaji furaha kutoka kwetu. Asante sana.